Kuna chama cha siasa kitakubali mwanzishe kundi au taasisi ndani ya chama, alafu hiyo taasisi nyinyi kazi yenu kila siku presi, mnapambana na chama. Mpaka ya mwisho nikampigia mtu mmoja awashauri. Pasaka maaskofu nchi nzima wanatetea Chadema, wanampigania Lissu, nyinyi mnaenda kutoa tena G55 mnashambulia chama. Nikamwambia ongea nao wale, mimi najua mwisho wao watakuja kusema yani wale kuna kitu watakutana nacho, nilijua. Na hiko kitu watakutana. Mungu mkubwa. Katika kitu ambacho nashukuru Mungu chama changu ni busara kutokudili nao mpaka wameondoka wenyewe. Lakini naamini sasa, naamini sisi ndo timu boy tungekuwa madarakani, mtu angetufanyia vile kwa place ya kwanza alikuwa sio tu mwanachama Chadema, wala asingerudi place ya pili. Wale wale wasingekubali place ya kwanza, mtu huyo angekuwa shafurushwa chama. Lakini unawaambia place 7, mpaka nafika stage mtu ajitamii katibu, mimi mwenyekiti, mimi katibu, mimi msemaji. Taasisi hiyo nani atavumilia? Hata chama kidogo hata TLP tu atakuvumilia? Kwa hiyo wewe mpaka unasema unakuja kufanyiwa jambo, tujiulize, si wananchi watu wote hivi? Yaani wewe mpaka unafanyiwa wewe, watu wengine imekuweje? Mungu mkubwa, katika wale wote hamna mtu ameandikiwa barua. Wametishwa na vivuli tu. Jitu kubwa linamkimbia mwenyekiti wa tawi. Peoples. Peoples. Kwa mara ya kwanza nchi imejua wenye vitu wa tawi wa Chadema kumbe wana nguvu. Maana huku juu viongozi wakarelax tu wakawaacha na ujinga wao. Lakini sisi kama ndugu, kwa sababu wale ni ndugu zetu, tulikaa nao, na moja wajibu tuliofanya mimi na baadhi ya watu nadhani tulikuwa tunakutana kabisa katika jambo sio lenga, ila katika mara zote nimwambia njia yenu hamtoki salama. Kila ukiwa ceasefire wekeni chini. Ikafika stage kwenye hiko kigrupu unachowashauri wanaunda kingine cha pembeni. Yaani unaniona mimi kwamba sasa unashtukia tu kwamba kuna play. Mimi naijua ilipoanza. Kwamba sasa unashtukia tu kwamba kuna play. Mimi naijua ilipoanza, na ndio maana wewe ushangai kwa mfano kwenye G55 kwa kumle ndani palikuwa kina Sugu, wakina Mahala wamekuwa added na hao wakina Lumora na Asenga. Lakini mbona hawakuwa na madhara? Wamekuwa added na hao wakina Lumora na Asenga. Lakini mbona hawakuwa na madhara? Kwa sababu kwa majimbo na mikoa na wilaya. So far mpaka sasa hivi tunapoteza 6. Na nimempa maagizo katibu wa kanda, ndani ya siku 30 kutokea leo tutakuwa tumekamilisha hizo nafasi zote kuzijaza. Tutakaa kama tendaji ya kanda, tutajaza nafasi tena, sio kwa kukaimisha, si tunachagua. Ukikaimisha kama vile atarudi. Yaani tunakuonesha ukiondoka tunachagua. Yaani kwamba wewe tunahesabia umekufa upo kweli. Kukaimisha maana yake mwenye nafasi anaweza akarudi, ukirejea sasa ukirudi ukirejea. Katiba yetu inasema ukirejea huwezi kuwa na mwanachama, unakuwa ni mwanachama tu wa kawaida, huwezi kuwa kiongozi. Kwa hiyo uliondoka ni mwenyekiti wa mkoa, ukirejea sasa hivi wewe ni raia, ni mwanachama wa kawaida. Kwa hawa sasa ambao wavumilivu waliobaki watachagua hizo nafasi, watatakiwa wakae nafasi za juu hizo. Kwa hiyo sisi ndani ya siku 30 Temeke wajiandae, Kinondoni wajiandae, mabaraza mmeondokewa na watu wawili mjiandae. Tuna watu 6 tu katika watu 112. Katibu ananiambia ifike hata 5% watu waliondoka. Na ondoka watu wengi kwenye takwimu. Kama sisi tuna mikoa 6 ya kichama, wameondoka watu 6. Maana almost katika kila mkoa sawa sana ratio ya kuondoka mtu mmoja. Tunasikitika. Mimi kwa mfano na washikaji mle nilikuwa na mambo mao mengi sana ya kupambana kuhakikisha tunakisogeza chama. Wameondoka tunasikitika, wasije kusema kumbe tumeondoka mna fly. Ni sawa na unavyoachana na mke wako, ambao wanatumia chana, anasema mbona wanacheka wamefly, lakini wanataka mshaachana. Kwa hiyo sisi tunawaambia tu tumesikitika sana kwa kweli, tulikuwa tunawaipenda. Lakini pamoja na masikitiko yao maisha lazima afanyeje? Naye ataendelea. Na kitu kimoja ambacho kwangu ni tumaini na kimenifanya mimi nitangaze nitaendelea kubaki Chadema na sitarajii kutoka, ni mambo makubwa matatu. Moja, hiki chama kishatoka stage ya kuwa mikononi mwa wananchi. Yaani mimi imani yangu, si wamemkamata Lissu, wamkamate na Heche, wamkamate na Mnyika.
Tunavyoona mikutano na wananchi kujitokeza kuunga mkono Chadema kutaendelea kule kule, kwa sababu sababu za mkono za Chadema kuungwa mkono ziko wazi. Ni chama ambacho kwa kipindi chote hiki cha miaka 30 watu wamekifahamu, wanajua tabia ya Chadema, lakini vile vile kimejipambanua ni chama cha aina gani. Kwa hiyo kinachofanya Chadema sio kiongozi, ni imani ya wananchi dhidi ya Chadema. Kwa hiyo kwamba kuna kutishia wanaondoka watu 10, 20, wengine watatishika huku ndani, wanaofikiria hilo wanajiongoza vibaya, na kama wanataka sisi tuwakopeshe hata wanachama kwenda kuanzisha chama. Kama anatakiwa waje kukaguliwa ukumbini, watimie 1000, akituambia tunaomba watu tutawapa ili wapate usajili. Lakini kwa kutengeneza picha kwamba wanaondoka watu wengi chama kinakufa, hapana. Wajielekeze vizuri. Lakini vile vile mimi napita kwa miezi hii miwili nikiwa kimya, kila bao unayoingia kwanza nanunuliwa chakula, afu pili watu wananionya, sijui kwa ukaenda kunani huko. Tafsiri yake na wananchi vile vile si wajinga, wanajua kinachoendelea. Lakini jambo la tatu ambalo nalipenda zaidi, ukiwa Chadema watu wanaamini wanakuoni. Yani wewe, yani mimi sasa hivi nilipo, maisha yangu ya kwamba nataka niwe chama gani, niwe wapi, si tena swala la mimi kuamua. Ndio maana kuna watu wakihisi tu, jana tu nimesema press message kwenye simu zangu zilizojaa zinafika 200. Ukihama tutakulaani sana, ukihama tutakuwa umeniangusha sana. Kwa nini? Kuna stage ukifika watu wanaamini wanakumiliki wao. Ndivyo ilivyo kwenye uongozi, kwamba kuna vitendo utarajiwi kuvifanya kwa sababu tu watu wanaamini kabisa wao wanakumiliki wao. Lakini la mwisho ni fadhila tu hiyo. Mimi kwa Chadema iliponitoa kwa miaka 20 tatu tulikuwa vijana vidogo, mpaka leo tunaongea, tunasikilizwa, tunaweza kupita popote na tukatambulika. Ni kipi kingine nahitaji heshima zaidi ya hiyo? Na nikiambiwa nichague kati ya ubunge na heshima hii, nitachagua heshima hii kuliko nichague ubunge. Kwenye heshima hii napata kila kitu. Nikiwa mbunge nitatumia hela ile la ubunge kuishi. Lakini kuna kiwanja tulipewa kule 2017 18 wana mama kipindi cha Magufuli. Kuna wazee walituita pale Kimara kule maeneo ya Temboni, mimi na mbunge Mnyika. Tukaulizwa mmejenga? Nikasema ndo naendelea na ujenzi. Hata kama mkae kwenye mtaa wetu. Mzee mmoja kwenye kile kikao akasema, wewe mkatie huyo eneo lako na mbunge naye tutamtafutia sehemu akae. Kwa nini? Walisema hatutarajii muame, yani kama mna shida ndogo ndogo mtutafute. Sasa ukiwa na heshima unaweza ukavipata vyote, si ndio? Lakini ukikimbilia kwenye ubunge tu kwamba naenda kwa mbunge wa ubunge, alafu sasa wananchi wasema sio ubunge wetu, ubunge wao pia unaweza usiwe na ladha na wala unamtumikia ni nani. Kwa hiyo kwenye vitu vitatu vimenipa courage ya kuamua kabisa kwamba kuambia wenzangu wasitarajie, na wengine nao wafikirie hivyo kwamba katika mambo makubwa kama chama, kama taasisi, ni vitu vya msingi kabisa ambavyo takiwa kabla kufanya maamuzi mwanasiasa uvichukulie kwamba hivi ni vitu. Mimi nimeona kila miaka minne Chadema vinatengeneza kizazi kipya cha viongozi, kila miaka minne. Kwa umri niliopo Chadema mimi ni kizazi cha 5. Hapa katikati nikutajia orodha ya vijana na wanasiasa waliopotea. Wengine ni upepo kama hivi, wengine ni magomvi, wengine migogoro. Hata pale unapomwambia mtu jishushe basi, epusha mwanadamu ng'ombe na nini nguruwe apite, anapambana kama vile ajitutumua, kumbe hajui ile nguvu ni ndani ya Chadema. Akitoka anakuwa ni wa kawaida. Mpaka leo kuna watu hata majina yao watu hawajui. Hapa almost watu wetu wengi hapa ni miaka 10 iliyopita, 15. Lakini kuna watu tulivyoingia sisi tuliwakuta ndo chama hiki wakisimama ni Chadema. Lakini leo hii sio story tena, hamna mtu tena mtaje. Kwa hiyo mimi nihitimishe kwa kusema kwamba kanda ya Pwani iko salama, mwenyekiti wenu niko imara, sitarajii kutoka. Lakini vile vile nimeweka upotoshaji pembeni kwamba kwa yale mambo yanasingiziwa timu, bado tuna watu wengi sana wa Mbowe. Na Mbowe alipata kura ngapi? 482, ukitoa 55 kwa 431. Kwa tafsiri yake kuna zaidi ya nusu na robo ya waliomuunga mkono Mbowe wako Chadema, hawako G55 na hawana mpango wa kuhama, ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu na wajumbe wa baraza kuu. Kwa Kwa hilo tu linapaswa kuonyesha kwamba mtu anayeondoka asitumie kivuli cha Mheshimiwa Mbowe kana kwamba kuna kikundi cha watu wachache kinanyanyaswa. Kinachokufanya ushughulikiwe ni vitendo, ukaidi na mwenyewe tu kujikatia tamaa na siasa, kuamua fate yako ya siasa wewe namna gani. Basi baada ya kusema hayo, waandishi kwa upendeleo, sijui nikaribishe maswali mangapi, nikiondoka hapo sema nimekimbia maswali. Na mimi leo nimejiandaa kuongea. Kama kuna maswali nikaribishe Apollo.